Besties, how are you, my amazing people? How are you doing? I hope you're doing okay. As for me, I'm doing good. Homa kidogo kidogo, mnaona vile nimeparara uso. Hiyo ni homa. Si feel fit, but anyways, lazima tufanye kitu. So, if you are new here, like this video, subscribe and remember to turn on the notification bell so that anytime I get to upload, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so much for the support, manze. And also if you are a new subscriber, welcome and feel at home. There's some of positivity and good vibes. So watu wangu, wacha tuingie kwa video. Yes. So guys, right now mnaona zile mambo Dem wa Facebook anafanya, yani signing deals after deals after deals, and yo, if ninaweza kuwakumbusha kidogo, you remember ile time weekly show ilipoziwa and wakakaa like 2 weeks hakuna hawarudi tena kwa weekly show, so watu waliassume, oh, watu walikosana. Sasa watu wakaanza kupredict the downfall yake. Ehe, wakaanza kusema sasa ni kuisha anaisha, atarudi ushago akalime. Yani mtu anakaa hivi anaanza kupredict vile mtu juu maybe kwenye alikuwa anafanya kazi amesimamishwa. Sasa unaanza kusema huyo mtu ataisha. Nyinyi si God, nyinyi si Mungu. Let me tell you, na God akifunga mlango anakuanga amefungua ile side nyingine, lazima kukuwe na mlango ingine, hawezi funga milango zote. So yeah, during that time ya weekly show kusimamisha, there was a lot that was happening. Pia at some point pia wakaanza kusema pia Obinna pia yeye ataisha, because walikuwa wanaona ai, hapo Obinna ndiye alikuwa anatumia huyu msichana apate numbers, apate views, alikuwa tu anamtumia for views, and right now amepata enough, sasa anamdump. Yani there was a lot ilikuwa inafanyika and ulikuwa unakaa hivi uko like yo yo, kwa hii dunia usiwahi dhani mtu wako around wewe ama mtu yule ukifanya kitu mnacheka pamoja ati anakupenda. Na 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 na. Usiwahi kuwa na hiyo thought, cause guys, siku zuri. Cause during hiyo time watu wengi wenye walikuwa wanajifanya marafiki zake ndio sasa walikuwa wanaongea sana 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 sana, ndio walikuwa wanaongea kabisa wakisema vile ameisha kabisa, sasa atarudi nyumbani. Guys, nyi si God. Mliona zile deals ana sign, yani ni deals after deals after deals. Mliona juzi juzi alisign alisaini hiyo deal ya Phone Place Kenya, and si mliona pia hiyo watu wakam celebrate kabisa, jamani, wakimu appreciate pia, cause pia ako na roho poa, akiona place anaweza shika ama help huwa anasaidia. And guys, let me acha niwakumbushe kitu. During your time, hata si during your time, ilikuwa tu juzi juzi, akaenda nyumbani kule Kitale, kule Shikendu kusurprise mamake na simu courtesy of Phone Place Kenya. And guys, guess what? Ile gari ilikuwa pale, the red car was there. Ile gari ambayo ilikuwa inasemekana ilidambiwa, ile gari ambayo ilikuwa inasemekana Obinna ameitake back. Yo, hao watu si wameteseka, hao watu si wamebebeshwa vitu hawakusema. Mara Obinna akaambiwa alimnyang'anya gari juu walikosana. Dem wa Facebook na yeye akaambiwa ameidump, hadi watu wakaanza kumwambia she is ungrateful, hawezi appreciate mtu cause there was a lot. But jana I hope mlishuhudia, mliona the red car is there, na bibi anashinda akiwa alishinda tu kuimba, the car is there. Ni vile tu atumii cause ya security yake, cause kila mtu anajua number plate yake, kila mtu tu anajua. Akiona tu unasikia mtu anashout Dem wa Facebook, and you know security ya mtu maana, security ya mtu ni ya maana sana sana sana. So hivyo ndo kulikuwa. In pia today is on 25th. You remember Kewota?
Ile walk ya maticha pale. Hi, this girl, this girl, yo, keep going, keep winning, keep shining. Na pia bro side ingine anapiga kazi yake safi sana. Yeah. Na kitu inafanya watu wa keep kuwin, wa keep ku, yani kusign deals mingi mingi ni the discipline yao, discipline nao wako nayo. Eh? Kukeep brands zikiwa clean. Hakuna dramas kwa nini zao, hakuna ati matusi, una mtu anakutusi kwa comment section then unamrudishia tena na matusi. Hakuna mtu atataka kuassociate na mtu wa matusi. Mtu anatusiana na. These people are very careful na brands zao, wapendange mchezo kwa wanajua tu mistake kidogo hivi inaweza waletea shida mingi sana. And that's why unaona watu waking'ang'ania Dem wa Facebook, waking'ang'ania Obinna, cause wanajua vile wako. Ukitry kuangalia Obinna vizuri, side ya uzazi, yo is a hero, heroine. Huyu jamaa analea watoto wake vizuri sana. And pia yeye anajituma, he is an hardworking man and roho safi kabisa, discipline iko kabisa. Yeah. Another thing, watu wanapenda kuwork na wao, wako very hardworking. Nani atataka kuwork na mtu wako hardworking? Of course, hakuna mtu hupenda kuwork na mtu lazy. So wanataka ule mtu hardworking, wanajua hata wakimpea kazi ata make sure ameichapa. Hawa watu hawalalangi. Unaonanga sometimes Obinna ndio huyo anafanya interview, lakini ukiangalia macho anang'ang'ana tu kufungua macho cause amechoka, is exhausted, he is tired, yani amebeat kabisa. But ni juu anataka kutimiza, ni juu anataka kesho at least watoto wakuwe na fees, kesho at least watoto wapate food, watoto wasikose school uniform. Watu hujituma. On the other side, and Dem wa Facebook pia hujituma cause alisemaje that she's the one who is taking care of her young siblings, kuwalipia shule, kumake sure wako na pockets, so lazima wajitume. They are being disciplined, keeping their brands clean and also being hardworking ndio kitu inafanya a lot of companies watake kuwork na wao. So guys, let me know what you think down in the comment section. Like this video, subscribe and remember to turn on the notification bell so that anytime nikipost, YouTube will notify you. So guys, tupatane kwa the next video na msikose ku like, ku subscribe, don't skip ads and also leave a comment down there. Say something hata kama ni tu love emojis hapo, acha tu hapo. So guys, let's meet on our next video. Bye bye.